Alafu nikija nikichangana na mama yangu mzuko anazidi kunipanda, natoka maganda we. Hii Yanga ni hatari eh.
Utafika nyumbani kweli?
Hii Yanga inatisha. Yaani hapa nakwenda natamba huko mtaani, kuna mitoto wa Mudi iliingia ndani kuja kushuhudia pira huko. Pira kimataifa, pira burudani, pira kibingwa.
Kumbe walikuwepo.
Kwa nini wanakosaje pira la Yanga? Hii ni Barcelona tupu. Sijui uite Barcelona, sijui Manchester, sijui Arsenal. Yaani unavyotaka wewe jamani eh? Ndio maana niliwaambia. Mimi unajua wale watoto wa Mudi wale niliwaeleza mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, niliwaambia hizo kelele mnazopiga, kwani mimi nimeshaanza ligi jamani? Mimi nawaangalia tu kwenye viwambaza na nachungulia kwa sababu sasa kidume mimi nashiriki na watambulisha kwanza kwenye mechi za kimataifa, niko zangu Djibouti. Nitakaporudi naanza kudufua mmoja baada ya mwingine, naanza kushusha mmoja baada ya mwingine. Maana sasa kwenye ligi kule alikuwepo Simplisi namba 1, ana pointi 6 na goli zake 6 za kupepea. Huyu mtoto nani huyo Azamu mfunga madishi alikuwa na pointi zake 3 na goli zake 4. Sasa nilisema nikirudi kutoka Djibouti nikiwa kama rais wa yote Tanzania, naanza kugonga mmoja baada ya mwingine. Hiyo siti mloikaa ya dereva hiyo nakuja kuwatoa muda si mrefu. Wakawa na bishi. Unaona sasa nimeanza mechi ya kwanza chuma 6. Sasa
KMC aliwataka lakini jikata mwenyewe.
nimesema hivi, ukiangalia KMC yule msemaji wao yule mdomo umemponza, domo la udaku, domo nini, domo la upawa sijui wenyewe Wazalamu wanaita. Yule msemaji wao alisema kwamba mechi ya kwanza anaitaka Yanga. Wale wakubwa zake wale viongozi wa KMC wakamwambia, mama wewe unatutakia balaa hivi, unajua Yanga unaisikia wewe. Dada tafadhali naomba uondoke. Wakamvujisha kazi siku hiyo hiyo, wakamtemelea mbali, wakamgudulia mbali. Kweli waliyaona. Unaona sasa kichapo, wanakwambia mtoto akililia wembe mpe. Unaona kilichomkuta ndani. Na mimi ndashangaa. Utoke Kinondoni, uje Ilala, uje Temeke, uje kusanya mapato huko na kati mimi na kitu kama hiki hapa. Haiwezekani. Kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nywi inasema kama upo Kinondoni mapato utakusanyia huko huko, kama upo Ilala unaishia huko huko, kama upo Temeke unaishia huko huko. Sasa huku utoke Kinondoni, uvuke Ilala, uje Temeke ukusanye mapato tena kwa wananchi wenye serikali. Ebo, nimempa kitu kama hiki hapa.
Mapema.
Domo limemponza yule. Kwa hiyo mwambieni Simbilisi. Mmoja nishamgokoa huyu. Kashatoka, kadondoka kule, kadondoka. Nani Azamu funga madishi. Tayari yuko chini huko. Sawa eh? Namzidi goli moja, pointi zangu 3, namzidi goli moja huyo. Simbilisi na yeye siku ya Jumanne nakuja namshusha mapema tu. Kwa sababu Simbilisi nikimtwanga yule JKT, kirefu cha JKT jeshi la kujenga matofali, nakuja namgonga gonga siku ya Jumanne hapa. Kama tena JKT atamka yeye mwenyewe kwenda kumuonyesha kama kwenda kuchanganya udongo au la, maana yule fundi ujenzi yule. Nakuja na mgonga gonga hapa. Nazidi pointi nashinda ngapi? Pointi zangu 3. Baada ya hapo nakuwa pointi 6 nalingana na ule Simbilisi. Nikipiga chuma zangu 5 na pointi zangu mimi 6, magoli 10 nimemzidi po Simbilisi. Kwa Simbilisi mpaka sasa hivi anakaa kwenye kamba kuanikia nguo kwamba muda wote kamba hii inakatika. Na siku si nyingine, siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumanne nakuja kumgudulia mbali kwamba saizi yako kukalia kipimbiga. Sofa lina wenyewe ile. Ukimwona Simbilisi anapiga kelele kwamba anaongoza ligi, Yanga hajacheza mechi hata moja. Hey.
Kitu gani kimekufurahisha kwenye mechi hii ya leo?
Kilichonifurahisha lile goli la Mudathir lile. Kwanza sasa hivi kwanza niite kwanza kon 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 kon. Ukipenda niite Pacome. Kitu kilichonifurahisha kitu cha Mudathir. Yule golikipa namshangaa Mudathir na zile nywele zile za Kipemba zile. Kitu kimechup yani kama yale mabomu. Anakuja kushangaa. Imo, unaona bana. Sasa lile goli lile, hata wewe dada nakushauri. Goli lile kama ulikuwa na labda benki na kusumbua sumbua mikopo, anataka sijui barua mjumbe mwenyekiti sio serikali za mitaa. Sasa kesho nenda benki na lile goli. Alafu ukifika pale kwa meneja wa benki, unakuwa unachezea simu hivi. Akisikia Mudathir, meneja kila lile goli lile, unapata mkopo unaenda kutumbua maisha. Yaani hahitaji barua mjumbe mwenyekiti. Ile sisi tunapiga magoli ya Old Trafford, magoli ambayo unaonekana kabisa mashuti ya mbali, magoli ambayo yapo kwenye kideo, sio magoli ya papatu papatu, sio magoli. Mechi moja kitu cha 5. Yule kashinda mechi mbili goli 6, yani kila mechi goli 3. Why? Yani msimu huu nisipofikisha, yani msimu huu mpaka nakwenda kutangaza ndoo kwa mara ya tatu, nisipofikisha magoli 1000, nimekaa pale magoli 1000 nayaona kabisa mimi. Ndio maana tuliwaambia sisi tusajili mchezaji mmoja mmoja wa kutetea nembo ya Yanga, sisi tunasajili kikosi kizima kwa ajili ya kutetea nembo ya Yanga. Na hizi sasa wameona no Mayele, no Nabi. Yupo yule Gamondi, unaweza ukamwita Arsene Wenger. Yule ni upaa, tumetoa upaa, tumeingiza upaa. Kwa hiyo tuwaambie mwendo wa mateka tu sasa hivi unakwambia tunakwenda mwendo wa mateka tu. Sasa nimempelekea salamu Djibouti siku ya Juma ngapi? Siku ya Jumamosi, si Jumapili.
Kwa alikuwa hapo ndani alikuwa anaona show ile. Mpaka Djibouti mwenyewe anakwambia au kaa vipi tungoe vitu tuondoke zetu kama alivyongoa Azamu alivyodundua gangapi huko akakimbia. Kwa hiyo na wasiwasi kwa Jumamosi, Djibouti anaweza silete timu uwanjani. Kwa pila hili burudani KMC mwendesha bodaboda Kinondoni jinsi lilivyompelekea moto. Yaani mpelekee moto, mpelekee moto. Mpaka nikamwambia usipige, maana tulitaka tuwapige hesabu kwa msimu mzunguko unaofuata anaweza silete timu uwanjani. Hiki kitu cha 5 kina watosha. Kwa hizi ni salamu kuelekea siku ya Jumamosi. Naomba wana Yanga wote siku ya Jumamosi tuje tuligudulie mbali hili linani. Lijibuti tunaligonga gonga tena siku litamke lenyewe. Linataka tulizike kaburi la futi 6, futi 7, futi 8 au futi 10. Atamke mwenyewe tumzike kaburi la futi ngapi. Hapo aka ka JKT sasa wakati tunakwenda kusimama kwenye ligi hii, tuna mpaka tunakwenda kuongoza, maana tukikigonga JKT tunaongoza ligi, alafu baada hapo ligi inasimama tuipisha timu ya taifa. Kwa ka JKT nitakwenda kukaonyesha kazi ya kwenda kujenga, kama kupaua nyumba kujenga matofali. Hii ndio Yanga ya kimataifa ndugu zangu, ni simbilisi kaa mbali na moto huu unaunguza. Bwana.